Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa Kristo. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kwenye mada ambayo tumeichagua kwamba je, katika Uislamu kuna Adamu wa pili au Adamu wa mwisho? Kwa hiyo tunaenda kumsikiliza mwalimu mwinjilisti Daniel Mwankemwa. Fuatilia vizuri, ninachoshauri, fuatilia maandiko yanavyozungumza na msemaji anachozungumza. Mara nyingi tumekuwa tukifuatilia utamu wa maneno ya mhubiri, tunaacha maandiko yamesemaje. Hapo tunaenda kupotea. Kwa hiyo walimu hao wanaposimama, kile wanachokizungumza na maandiko yanavyosema, hebu uweke kulinganishe ili uipate sahihi. Sahihi ni ipi katika yale ambayo tunaenda kuyajadili hapa. Basi mimi nataka nimshukuru Mungu kabla sijamsimamisha mwalimu wangu kwenda kupeleka hii mada ya pili. Nitaomba kwa dakika chache sana, kwa sababu ni kawaida yetu na hii tuko kwenye imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, asante kwa ajili ya sana wakati huu ambao Bwana Yesu tuko mahali hapa kwa nguvu na uweza wako kwenda kujadili mambo muhimu sana kwenye maisha yetu ya hapa duniani, alafu baadaye tufikie ufalme wako kule mbinguni. Hadhara hii Bwana Yesu iko tayari kusikia kila ambacho umeenda kuwatuma watumishi wako kukinena. Kikawe chini yako, chini ya uangalizi wako, na yeyote yule ambaye anakusudia kukupokea Bwana Yesu, hebu nenda akamfunulie ili akapate kuelewa, hatimaye tukaurithi ufalme uliotuwekea tayari sisi pamoja na wale ambao umetuagiza tukahubiri neno kwao. Asante kwa sababu Yesu uko pamoja nasi, nawe unajua tunayoyafanya hata kabla tujatamka chochote. Namweka mwalimu wangu mikononi mwako, ukamtumie kama chombo, kama kipaza sauti, usimwache akinena kwa akili zake, mawazo yake mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Karibu mwalimu kwa mada yetu, dakika 25.
Amen.
Zitakapotimia nitagonga meza. Ukishagonga meza usiendelee kuongea. Karibu sana.
Ukumbi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum. Ashkuru jidan alladhi khalaqa samawati wal ardi thumma khalaqa al insana wa bainahum alladhi wahda kad khalaqa yuhalisu al insana ismuhu Yasu. Shahadu anna la ilaha illa Yasu wa burusi rasulihi ama baad. Nimetamka kwa ulimi kwamba hapana Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Yesu, na nimetamka kwamba Paulo ni mtume wake, na pia nimekiri kwa ulimi kwamba Yesu peke yake ndio aliyekuja kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mada hii ambayo tunakwenda kuiwakilisha sasa sio mada tu, lakini ninakusaidia kutafakari jambo ambalo katika Uislamu limekuwa mtihani kidogo, ni kuhusu swala la Adamu. Katika Biblia Adamu ametajwa kwamba ndio mtu wa kwanza kuumbwa, ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Lakini unapoendelea ndani ya Biblia, Biblia inakupa taarifa za Adamu kwamba pamoja na kwamba alikuwa ameumbwa na Mwenyezi Mungu, pakafika mahali Adamu akakosa. Na alipokosa hakuna kitu chochote kilichofuata zaidi ya yeye kufukuzwa kutoka kwenye bustani ya Edeni. Msomaji, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 24.
Nipo 3:22
Mpaka 24.
mpaka mstari wa 24. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu Akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Adamu kwa mujibu wa Biblia alipokosa alitolewa, Biblia inasema alifukuzwa kutoka kwenye bustani ya Edeni, na Mungu akaweka makerubi kuilinda bustani ya Edeni. Kwa mujibu wa Biblia, habari za Adamu alipokosa na alipomkosea Mungu, aliondolewa kabisa katika bustani ya Edeni na akapelekwa nje ya bustani ya Edeni. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Na kwa sababu ya Adamu kutolewa kutoka kwenye bustani ya Edeni, maandiko yanaendelea kusema nini? Msomaji, Warumi sura ya 5, soma mstari wa 12 mpaka wa 14.
Nipo Warumi sura ya 5
Mstari wa 12 mpaka 14.
mstari wa 12 mpaka mstari wa 14 ninasoma.
Mpaka 14. Inasemaje?
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwako ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwa ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiki pasipo sheria, kwa sababu ile dhambi aliyoitenda Adam ni kwamba inawajia wengine wote, hata wale wasiofanya dhambi sawasawa na kosa la Adam. Yanasema hayo ndani ya Biblia baada ya kwamba Adam amefukuzwa. Adam amefukuzwa. Soma 18 na 19.
Mstari wa 18 na wa 19.
Inasema,
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
asante. Maana kwa kukosa kwake mtu mmoja, nani huyo? Adam. Watu wengi waliingia katika hali ya kukosa. Na kwa kutii kwake mtu mmoja, huyo ndio tunaenda kumjadili huyo Adamu wa pili. Na kwa kutii kwake mtu mmoja, watu wengi waliingizwa katika hali ya kuhesabiwa haki. Sasa swali, je, kuna Adamu wa mwisho katika Uislamu? Hapa tayari tunaongea habari ya Adamu mkosaji ambaye amefukuzwa kutoka kwenye bustani ya Edeni. Qur'ani inasema nini? Somaji, tufungulie Qur'ani sura ya 2, soma aya 36 na 37.
Nipo
36.
2:36,
Tunachokwenda kusoma hapa, Qur'ani iliyokuja baadaye inasema huyu Adamu aliyefukuzwa katika bustani ya Edeni aliomba msamaha na akasamehewa. Kuna maswali tutaulizana. Karibu.
Suratul Bakara 2:36 mpaka 37.
Inasemaje?
Lakini shetani yule ibilisi adui yako aliyewatelezesha wote wawili,
Adui aliwaterezesha wote wawili, yani Adamu pamoja na mke wake.
wakahalifu amri ile, wakala katika mti huo waliokatazwa, na akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Tukawaambia, nendeni hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi na kwa makazi yenu sasa katika ardhi, na mtapata starehe humo kwa muda mahususi.
Ndio. Subiri kwanza. Aya inasema kwa mujibu wa Qur'ani iliyokuja baadaye, tofauti na Biblia ilivyosema. Qur'ani inasema Adamu alivyoterezeshwa yeye na mke wake, shetani aliwaterezesha, alafu wakafukuzwa kutoka peponi. Walipofukuzwa kutoka peponi, Allah anamwambia Adamu, sasa wewe utakaa huku duniani kwa starehe kwa muda. Fikiria hapo. Fikiria hapo. Yaani unafukuzwa kutoka peponi, alafu unaletwa duniani, eti duniani ndio unakuja kupata starehe kuliko ulivyokuwa peponi.
Hivi mnaelewa hicho kitu ni nini? Yaani duniani ndio kuna starehe kuliko peponi. Haya, nenda aya 37.
Kisha Adamu akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake, akaomba na Mola wake akapokea toba yake.
Ehe.
Hakika yeye ndiye mwingi wa kupokea toba kwa wenye kutubia na mwingi wa kurehemu kwa wanaostahili kurehemewa. Ama Iblisi hakutubia, kwa hivyo hakustahiki kurehemewa.
Asante. Aya 37 inasema kisha Adam akapokea maneno ya toba kutoka kwa Mola wake. Kwa maana kwamba kumbe Qur'ani inafundisha kwamba Adamu alitubu na kusamehewa. Sasa swali langu, kama Adamu alitubu na kusamehewa, kwa nini hakurudishwa peponi? Kama Adamu alitubu na kusamehewa, kwa nini hakurudishwa peponi? Kwa hiyo mnaongea swala la Adamu ambaye wala hamjui kwamba hivi ilikuwaje. Biblia imesema Adamu alipofukuzwa pakabaki hivyo mpaka Adamu wa mwisho alipokuja kutokea. Qur'ani tunasoma inasema huyo Adamu alipofukuzwa kutoka peponi akaambiwa nendeni duniani, na mkienda duniani mtaenda kukaa kwa starehe humo. Aya 37 inasema Adamu akasamehewa. Sasa kama Adamu alisamehewa, mnayo aya yoyote kwenye Qur'ani au kwenye vitabu vya hadithi kwamba alirudishwa peponi? Jibu ni kwamba hamna. Na kama hamna, maana yake nini? Maana yake katika Uislamu hamna Adamu wa mwisho, mmebaki na Adamu wa kwanza. Msomaji, Wakorintho wa kwanza 15 anza 44.
Nipo
Wakorintho wa kwanza 15 anza 44.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 naanza mstari wa 44.
Ya 15 tutafika mpaka 49. Ehe.
Upando mwili wa asili, ufufuliwe mwili wa roho.
Ehe. Ndio.
Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndiyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Ndio. Ehe. Ndio.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Ehe.
Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
Ndio. Ndio.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo,
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Yaani huyo Adamu niliyekuambia wa kwanza anatoka katika nchi ni wa udongo. Ehe.
mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walio wa udongo,
Ndio. Kama alivyo yule wa udongo, yani Adamu aliyotoka katika nchi, ndivyo walivyo walio wa udongo. Ndio.
na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Ndio.
Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Hapa kuna Adamu wa mwisho. Adamu wa mwisho ni nani huyu? Ni Yesu Kristo aliyetoka mbinguni, aliyekuja kubatilisha kosa la Adamu wa kwanza. Kwa hiyo nyinyi Waislamu, ninaomba leo katika mdahalo huu atokee mhadhiri yeyote, mmealika mpaka wa kutoka nje, atokee mhadhiri yeyote aje niambie kuna Adamu wa mwisho katika Uislamu. Mimi nimesoma hayupo, na kwa sababu hayupo ndio maana kuna mambo mengi ambayo Waislamu mnayafanya bila kujua kwamba mnaiga mambo ya Adamu wa udongo. Mathalan, Waislamu si mnasujudu hivi? Mkisujudu mnasujudu wapi? Msomaji, Qurani 48:29 29 na 9 inasemaje?
Nipo 48:29, 48:29 Qur'ani inasema hivi, 48:29
Ehe. Tumesoma kwenye Biblia inasema kama vile wale kama vile wanaochukua sura yake Adamu wa udongo, ndivyo na wengine wanachukua sura yake yule wa mbinguni. Hao wanaochukua sura ya Adamu wa udongo wanaichukuaje hiyo sura? Soma Qurani 48:29.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti, mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio. Ndio. Ehe.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Ndio. Ehe.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, yani athari ya kusujudu.
Kumbe hawa walio wafuasi wa Muhammad wako pamoja, wanainama na kurukuu na kusujudu. Wanaposujudu wanasujudu wapi? Kwenye udongo, ambapo huo udongo aliyekuwa wa kwanza wa udongo ni nani? Adam. Wanaposujudu kule, Qur'ani nasema wanapata athari ya kusujudu, wanakuwa na alama nyeusi hapa. Kumbe wameipata wapi? Wameipata kwa kwenda kupigisha kipaji chao kwenye udongo wa Adamu wa udongo, wanachukua sura ya baba yao Adamu wa udongo. Je, huku chini ambako Waislamu wanasujudu wanachukua sura ya Adamu wa udongo, kuna nini? Somaji, fungua Qur'ani sura 27 82.
Nipo
82.
27:82 Quran
Kuna nini huku?
27:82 inasema hivi: na kauli ya kuja kiyama itakapowathibitikia,
Inasemaje? Na kauli ya kuja kiama itakapowathibitikia,
tutawatolea mnyama katika ardhi
tutawatolea mnyama katika ardhi.
atakayewasemeza, kwa sababu watu walikuwa hawaziakinishi aya zetu.
Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani sura 27 82, huku chini ya ardhi kuna mnyama, na huyu mnyama anazijua aya za Qur'ani, na nyinyi Waislamu mkisujudu mnasujudu huku chini, kumbe mnasujudu kwa mnyama, na huyo mnyama anazijua aya za Qur'ani, na mnapata athari kwenye mapaji yao ya uso, na mnasujudu kwa Adamu wa udongo. Ndio maana nawauliza, hivi nyinyi mnaye Adamu wa mwisho? Kuna Adamu wa mwisho katika Uislamu? Na kama hakuna Adamu wa mwisho, na Qur'ani sura ya 2 aya 37 inasema Adamu alitubu. Wapi Adamu alipotubu? Kama Adamu angetubu, tungeona nyinyi mnaokuja baadaye Waislamu hakuna habari ya dhambi, tungeona hakuna. Lakini kwa nini? Kwa sababu katika Uislamu ndio maana hakuna swala hata la msamaha wa dhambi. Msomaji, chukua hicho kitabu Al-Lulu Al-Marjani hapo, nisomee hadithi namba 1700.
Nipo Al-Lulu Al-Marjani hadithi namba 1700, hadithi ya
Ukurasa wa ngapi?
ukurasa wa 986, hadithi namba 1700.
Watazamaji wetu, tunasoma hadithi namba 1700. Tusomee.
Hadithi ya Abu Huraira RA, yani radhiallahu anhu, kutoka kwa Mtume SAW amesema, Adamu amemshinda kwa hoja Musa. Adamu amemshinda kwa hoja Musa. Musa alimuuliza Adamu, ewe Adamu, wewe ndiye baba yetu uliyetunyima haki na ukatutoa peponi. Adamu akamwambia, ewe Musa, Allah amekuteua kwa mazungumzo naye na amekuandikia kwa mkono wake mbao za Taurati. Unanilaumu juu ya jambo Allah tayari amekwisha kadiria kwangu kabla ya kuniumba kwa miaka 40. Adamu akamshinda Musa kwa hoja. Mtume SAW aliirudia kauli hiyo mara tatu. Sahih al-Bukhari hadithi namba 611 juzuu ya 8.
Asante. Hadithi inakuja kutukumbusha baadaye kwamba kwa sababu ya kutokuwa na Adamu wa mwisho ambaye ni roho yenye kuisha, ambaye anatoka mbinguni, ambaye amekuja kubatilisha kosa la Adamu wa kwanza, kwa sababu hayumo katika Uislamu. Angalia Musa anachokuja kulalamika. Kati ya Adamu na Musa, Musa ndio aliyekuja baadaye, anamwendea Adamu, wewe Adamu, wewe ni baba yetu, wewe ndio uliyesababisha tufukuzwe kutoka peponi. Adamu anaanza kujitetea, wewe Musa, hivi unanilaumu kwa jambo ambalo Allah alikwisha kuniandikia kwamba nitakosa miaka 40 kabla ya kuniumba? Hadithi nasema Adamu alimshinda hoja Musa. Kwa nini hadithi tena ni sahihi ya Kiislamu? Kwa nini nasema Adamu alimshinda hoja Musa? Musa anajua kwamba nyinyi Waislamu mnasema Adamu alikuwa Muislamu na alisamehewa. Sasa kama alisamehewa, wewe Adamu, mbona hatujarudishwa peponi? Kama kweli wewe ulisamehewa, mbona hatujarudishwa peponi? Musa analalamika, Kukuonesha kwamba Qur'ani sura ya 2 aya 37 iliposema kwamba Adamu aliomba msamaha akasamehewa, sio kweli. Sio kweli. Kwa sababu angekuwa amesamehewa na yeye ndio alikuwa baba wa kwanza, angerudishwa peponi. Biblia imeweka wazi, baada ya Adamu wa udongo kukosa akatolewa kabisa. Ndio maana akaja Adamu. Ndio kisa cha Yesu kuitwa mwana wa Adamu. Kwa nini anakuja Adamu wa mwisho ambaye ni roho yenye kuhuisha, yani ni roho yenye kuyafufua yale mabaya yaliyokuwa na kuyabatilisha mabaya yaliyokuwa yametendwa na Adamu aliye wa udongo. Sasa tatizo limebaki wapi? Tatizo limebaki kwenu Waislamu, kwa sababu hamna Adamu wa pili. Ndio maana unaweza kukuta mtu amefunga Ramadhani siku 28, 29, ukimuuliza hivi, Abdalla, umesamehewa dhambi zako kwenye huu mwezi wa toba? Atakujibu Allah wa rasulihi alam, yani Allah na mtume wake ndio wanajua. Kwa nini wewe usijue wakati ulifunga wewe? Ni kwa sababu hayupo wa kukuhakikishia kwamba umepata msamaha wa dhambi. Kila ambacho Qurani inasema kwamba Adamu alipewa makosa, alipewa maneno ya kuomba toba. Mbona kwako hakipo? Mbona kwako hakipo? Na hakipo ni kwa sababu hamjui ni nini ambacho unatakiwa kukifanya, kwa sababu hujui kwamba uko msamaha aliyoutoa Mwenyezi Mungu kutokana na Adamu. Ndio maana wakati mwingine hata tukihubiri kwenye viwanja, tukihubiri Injili, tukawaambia kwamba Adamu wa mwisho Yesu amekuja kukusaidia ili wachane na dhambi. Kuna baadhi ya Waislamu wanakaa vichwani mwao wanasema, mbona Adamu alishatubu? Adamu gani aliyetubu? Mbona Musa analalamika? Mbona Musa analalamika kwamba wewe Adamu, wewe ndio sababu ya sisi kutolewa kwenye bustani ya Edeni? Mbona Musa analalamika? Mmewahi kusikia sisi Wakristo tukilalamika? Sisi Wakristo hatulalamiki. Kwa nini? Tunaye Adamu wa mwisho, Yesu Kristo. Adamu wa udongo ametoka chini, ni wa udongo. Adamu wa mwisho ni roho inayohuisha, anayetoka mbinguni. Aliyetoka mbinguni ni nani? Ni Yesu Kristo. Warumi anasema yuko anayekuja kubatilisha kosa la Adamu, ambaye ni mfano wa Adamu atakayekuja. Mfano wa Adamu atakayekuja ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo ndio maana sasa utajikuta wewe Muislamu kazi yako ni kusujudia wanyama. Unasujudia wanyama walioko chini ya ardhi. Katika akili yako unajua ninamsujudia Mwenyezi Mungu. Kumbe unachofuata pale, kwa sababu wewe ni wa Adamu wa udongo, unafuata kwenda kuchukua sura ya aliye wa udongo, kwa sababu toka Adamu amekufa ameshabadilika udongo, na wewe unapeleka sura yako, unaenda kuchukua sura ya Adamu wa udongo. Wenzenu wa Kristo huko tulishatoka, wale wote waliomwamini Yesu wote huko hatuko huko. Ndio maana Wakristo hata tukisujudu hutatukuta ng'o, tukisujudu chini eti mpaka kupata alama ng'o, hicho kitu hakuna. Kwa nini? Tunajua ukifanya hivyo unachukua alama ya Adamu wa udongo badala ya kuchukua ya Adamu aliyetoka mbinguni ambaye ni Yesu Kristo. Adamu aliyetoka mbinguni ambaye ni Yesu Kristo, unaichukuaje sura yake? Ni kwa njia ya kubatizwa. Yesu alibatizwa, anasema mfuate kielelezo changu. Alipobatizwa yeye na sisi tukibatizwa tunachukua sura ya Adamu aliyetoka mbinguni. Nyinyi Waislamu mmebaki na Adamu wa udongo. Ndio maana nimeuliza leo mwenyekiti, hivi katika Uislamu kuna Adamu wa mwisho? Kuna Adamu wa mwisho? Madhara ya kutokuwa na Adamu wa mwisho ni mengi sana, ni mengi sana, kwa sababu la kwanza, badala ya kumjua Mungu wa kweli, wewe unabaki kusujudia wanyama. Hakuna lolote nililolisema hapa la kwangu kichwani. Nimesoma hapa Qur'ani 48:29, mna alama ya sijida na ukitembea na kakofia kako hapo mnajivunia. Hivi hujui kwamba unajivunia balaa? Hujui kwamba umebeba balaa? Au nikuonyeshe balaa msomaji?
Twende
Qur'ani sura ya 3 106. Angalia balaa hiyo. 106.
3:106 Surat Al-Imran.
Uone balaa la kwenda kumsujudia huyo mnyama anayetajwa na Qur'ani kwamba yuko huko chini, alafu unajivunia. Qur'ani inasemaje?
3:106 inasema hivi: katika siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi, ama hao ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi wataambiwa, je, mlikufuru baada ya imani yenu?
Inasemaje? Ndio.
Basi onjeni uchungu wa adhabu kwa kule kukanusha kwenu.
Siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Ama hao wenye nyuso nyeusi wataambiwa, je, mlikufuru baada ya imani yenu? Onjeni adhabu. Sasa wewe hiyo alama nyeusi umeipata wapi? Si umeipata kumsujudia mnyama, alafu ukajua unamsujudia Mwenyezi Mungu. Kisa tu Adamu wa mwisho hamna katika Uislamu. Ndio maana nilipokuwa nawasikiliza hao rafiki zangu walipokuwa wanahojiwa na ndugu yetu Simulizi, wanaulizwa Wakristo wameleta mada inayosema je, kuna Adamu wa mwisho? Sasa hii mada ngeni. Ni kweli ngeni. Wewe ulikuwa hujui kama mnasujudia mnyama. Katika akili yako unajua tunamsujudia Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu ndio yuko huku chini. Wewe mbona unaenda unamsujudia Mwenyezi Mungu mpaka unapata alama? Na hujui alama manake nini? Qur'ani sura ya 3:106 inasema katika siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Ama hawa ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi wataambiwa, je, mlikufuru baada ya imani yenu? Onjeni adhabu. Wewe endelea kujivunia hiyo sijida. Endelea kujivunia sijida, ufikiri ni kitu cha maana. Kama ingekuwa hiyo sijida ni kitu cha maana, sisi Wayahudi na Wakristo ambao ndio tuliokuwepo kabla Uislamu, si tungekuwa na masigida makubwa kabisa? Umewahi kumwona Myahudi wala Mkristo ana sigida? Tunaelewa kwamba hiyo kitu maana yake nini. Na wewe Qur'ani imekuambia kabisa, unaposujudu, unapoenda kuchukua sura ya udongo, unaenda kuchukua sura ya Adamu aliyeasi, na kule unakwenda kuna mnyama, na huyo mnyama anazijua aya za Qur'ani. Huyo mnyama aliyemfundisha aya za Qur'ani nani? Aliyemfundisha aya za Qur'ani huyo mnyama nani? Msomaji, Ufunuo 14:9.
Nipo 14:9 Ufunuo wa Yohana.
Nataka nikupe madhara ya kutokuwa na Adamu wa mwisho katika Uislamu.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
Twende taratibu. Mtu awa yeyote, hiyo ni Biblia iliyotangulia. Mtu awa yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, Qur'ani sura ya 27 aya 82 inasema wewe Muislamu unakwenda kusujudu pale chini alipo mnyama, na huyo mnyama anazijua aya za Qur'ani. Na Qur'ani sura ya 3 aya 106 inasema wewe ukishasujudu unapata alama nyeusi. Ukishapata alama nyeusi wewe ni finali jahanamu halidun abadan fiha.
abadan
Biblia nayo kumbe ilishasema kwamba mtu awe yeyote atakayemsujudia huyo mnyama na kupata
na sanamu yake
na sanamu yake atafanya nini?
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
Kama wanavyofanya Waislamu.
na katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, na katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya Mwana-Kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokee chapa ya jina lake.
Ndio. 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 Ndio.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Haleluya!
Amen.
Umeona Biblia inavyotenga, inajua kuna watu watasujudia mnyama. Wakimsujudia mnyama kuna adhabu, watateswa katika moto. Kinachofanya wateswe katika moto ni nini? Ni kwa sababu wana alama. Hiyo alama wameipata wapi? Wameipata kwa kwenda kumsujudia mnyama. Wao walifikiri wanamsujudia Mungu. Kosa lao hawajui kama kuna Adamu wa mwisho.
Hawajui. Watakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Qur'ani nayo sura ya 3 aya 106 inasema katika siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Ama hao wenye nyuso nyeusi wataambiwa, je, mlikufuru baada ya imani yenu? Kwa hiyo maana yake kwa kitendo cha Waislamu kwenda kujifanya umeenda msikitini kwenda kusujudu, naomba nikutangazie, sio mimi Danieli, na nukuu maneno ya vitabu vyenu vya Qur'ani, unajipalia moto kwa hiari yako.
Amen. Amen.
Asante.
Asante mwalimu wangu, asante mwalimu wetu kwa ujumbe mzuri. Sasa sichukui muda tena wa kuzungumza chochote, nisije nikaharibu kile ambacho mwalimu amekiweka pale, ili mjibu hoja awe na la kusema. Karibu sana mwenyekiti, simamishe mwalimu wako.
Islam sallallahu ala Muhammad. Tuchangamke kwanza kidogo kwa kupiga takbira, halafu nimlete mwalimu. Naona kama vile tumenyongea nyongea hivi, kwa kuwa tunataka tuchangamke, basi tumtukuze Mungu, halafu nimlete mwalimu. Kunja ngumi yako barabara, uipeleke juu kwa kumtukuza Allah. Na hiyo kukunja ngumi ni ishara ya nguvu. Mtume anasema almu'minu alqawiyyu khairu wa ahabbu ila Allah min almu'min dhaifu. Mu'mini mwenye nguvu ni bora, anapendwa sana na Mungu kuliko mu'min dhaifu. Hebu onyesha ishara ya nguvu, uwe kipenzi cha Allah, ili tuweze kumleta mwalimu aweze kujibu hoja ndugu zetu wa Kristo. Kunja ngumi, weka sawa koo lako, kohoa kidogo. Takbir! Tumtukuze tena Mola wetu. Takbir! Tumtukuze tena Mola wetu. Takbir! Mwalimu mwamba kabisa, bingwa wa hoja, namleta kwenu muda huu mwanafunzi wa Sheikh Mazinge Ibrahim Marcos, fali tafadhali mashukura. Takbir! Dakika 25, tuchunge muda mwalimu, dakika 25.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Inshallah, ndugu yangu Bwana Danieli, Mwalimu Danieli ametupokea vya kutosha, amejitahidi kutupokea hapa, lakini nilikuwa najaribu kuangalia hicho ambacho alichokuwa anakizungumza nilikuwa sikioni, kwa sababu anwani ya mada inauliza, je, kwenye Uislamu kuna Adamu wa mwisho? Lakini kawa namsikiliza kwamba atatoa aya hata moja inayosema Yesu ni Adamu wa mwisho. Aya hiyo hata moja hajatoa. Aya moja tu inayosema Yesu ni Adamu wa mwisho hajatoa. Na nimeandika hapo hizo aya alizozitoa kuzitumia, na nitathibitisha kwamba hajatoa. Yaani ameuliza kitu ambacho hata yeye hana kwenye Biblia yake. Sasa hichi ni kichekesho sana. Unaulizaje jambo ambalo hata wewe huna? Maana ilitakiwa yeye athibitishe kwanza kwa mujibu wa aya kwamba aya hii inasema Yesu ni Adamu wa mwisho. Ndio uulize swali sasa, je, na nyinyi Waislamu Adamu wa mwisho mnaye? Lakini akaja akashutumu sana kusujudu. Oh, nyie mnasujudu, sisi hatusujudu. Nyie hamwezi kusujudu, hamwezi kabisa. Nilikuwa naandika hapa. Unajua kwa nini nyinyi hamwezi kusujudu? Ni kwa sababu moja tu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 22:8 inasemaje? Soma hiyo.
22:8
Na yeye amesema ukweli, amesema si hatusujudu, na akasema hata Wayahudi hawafanyi nini? Hawasujudu. Mmesema ukweli. Soma hiyo Ufunuo 22:8.
22:8 Ufunuo wa Yohana.
Changamka.
Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo niliposikia na kuyaona
Na hapo niliposikia na kuyaona nalianguka.
nalianguka ili nisujudu mbele ya miungu, ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Simama kidogo. Swala la kusujudu sehemu ya kwanza linaonesha kwamba hata hao watu wa Yesu walikuwa wanasujudu. Kwa nini? Endelea.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ndio.
Mimi ni mgeni wako na ndugu zako manabii
Akamwambia hapana, unakosea. Mimi sitaki kusujudiwa. Kwa nini? Mimi ni mtu, ni malaika tu, hataki asujudiwe. Akasemaje?
na wale washikao maneno ya kitabu hiki,
Akawaambia sasa, nyinyi wote mnaoshika maneno ya kitabu hicho cha Biblia,
msujudie Mungu.
msujudieni Mungu. Yeye kasema asujudu. Sasa wewe utakuwa unashika maneno ya Mungu? Wewe huwezi kusujudu. Sasa wewe mwenyewe unampinga Mungu, utasujudu vipi sasa? Si amesema hapa kifua mbele, sisi na Wayahudi hatusujudu. Nyinyi hamsujudu kweli, kwa sababu ninyi hamfuati maagizo ya Mungu. Anamfundisha sasa, anasema unajua kweli ulikosea pale. Alikosea kweli, lakini akaeleza mambo. Nilikuwa naandika hapa mpaka nikawa nashangaa. Ukisoma tena Ufunuo 11:1, hebu soma hiyo mambo ya kusujudu.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Inuka, nenda kalipime hekalu la Mungu, katengeneze nyumba ya Mungu,
na madhabahu na hao wasujudiao humo,
na madhabahu, na hao wasujudiao humo.
na behewa iliyo nje ya hekalu.
Panatosha. Kwa hiyo kumbe hekalu la Mungu lazima watu wafanye nini? Sasa yeye amesema yeye afanye nini? Sasa atakuwa ni nyumba ya Mungu hiyo. Sio maana ile andiko la Wakorintho 11:17 likasema humo kuna uzushi tu humo, kwa sababu hiyo sio nyumba ya Mungu. Kasema mwenyewe sisi hatusujudu. Jamani, tumemlazimisha aseme huyu, sikasema mwenyewe wasujudu. Na mimi nilikuwa nayaandika hapa Nyakati wa Pili 7:3. Yaani washangaa watu wanaosujudu, bado nitakutolea Yesu mwenyewe kasujudu. Hiyo ni Biblia. Unaniangalia, nisijakwambia useme vitu vya namna hiyo. Kwanza Wakristo walikuwa wanakushangaa, huyu anasemaje huyu? Na Roma hiyo, changamka.
Wakatazama Wanaisraeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni.
Ndio. Yaani watu wamesujudu kwenye udongo. Yeye anasema ukisujudu kwenye udongo hakufai, kwa sababu huko ametoka yule Adamu wa udongo. Sasa hao walikuwa wanasujudu kwenye udongo, hao wanasujudu mbinguni. Hao ulikuwa uoni hapa. Huyu vipi ndugu yangu? Oh, wanasema habari za mnyama nitakuja baadaye kwenye Ufunuo. Hapo nitakuonyesha wanaosujudia mnyama kina nani. Lakini turudi kwenye hoja sasa. Kwenye hoja ndo kanichekesha sana. Kasema nyinyi kwenye Uislamu hamna Adamu wa pili, Adamu wa mwisho. Sasa sisi Adamu wa mwisho sisi bado tunaendelea kuzaa. Sisi tunazaa, tuna watoto tunaendelea kuwaita maadamu tu. Sasa hata alokuja kutufungia vyombo hapa anaitwa Adamu. Adamu anakuwa wa mwisho. Ukisoma Biblia haina Adamu wa mwisho. Ungetoa hiyo aya inayosema Adamu wa mwisho, alitumia aya hii kusema Yesu ndo Adamu wa mwisho. Nimeirudia mara tatu kuangalia wapi neno Yesu, sijaona. Wakorintho wa kwanza 15:45.
Wakorintho wa kwanza
15:45. Soma hiyo.
15:45.
Wewe andika, ukifika nyumbani utapata homework. Maana ulikuwa huna hiyo.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu,
Ndivyo Ehe. Sikiliza, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu. Ehe.
mtu wa kwanza Adamu
Mtu wa kwanza Adamu. Ehe.
akawa nafsi iliyo hai.
Endelea.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Wapi imesema Yesu? Hiyo imesema Yesu ni roho yenye kuisha. Wapi imesema Adamu wa mwisho Yesu? Wapi imesema? Unaongea vitu ambavyo havipo, unaongopa mbele ya watu wazima. Hakuna neno Adamu wa mwisho Yesu. Hata andiko alolitoa la Paulo bado lingine halisemi hivyo. Maana hata sielewi. Maana hata hii haya bado haisemi hivyo, labda tuisome tu kwa ziada. 7:15 Rumi. Maana haisemi hivyo, aya zote alizozitoa hazisemi hivyo. Wapi Adamu wa mwisho Yesu?
7:15,
Alafu tutamuuliza Yesu mwenyewe, Yesu wewe ni Adamu wa mwisho? Alafu Yesu atatuambia yeye nani. Soma hiyo.
7:15 Rumi.
Naam.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo.
Ehe. Hebu angalie vizuri hiyo.
7.
Hebu angalia 5:14 ya Rumi.
Lakini karama iliyo haikuwa kama ile kosa, kwa maana ilikuwa kosa kwake yule mmoja,
Ehe. Ehe. Simama kidogo. Ile andiko alilitoa akamchomeka Yesu. Hebu lisome vizuri.
lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ilikuwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi
Ehe. Ndiyo. Ilikuwa kwa kukosa kwake yule mmoja wenu. Ehe.
walikufa. Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake, mwanadamu mmoja Yesu Kristo, mwanadamu mmoja Yesu Kristo, kimezidi kwa ajili.
Ehe. Ehe. Simama kidogo. Ili andiko hili kwa mtu mwenye maarifa anapaswa kulitoa. Ili nasema mwanadamu, sio Adamu wa mwisho, mwana wa Adamu mmoja Yesu. Sasa mwana wa Adamu maana yake nini? Si mtoto wa Adamu. Haya, wanadamu wote mkono juu hapa. Si unaona wana wa Adamu hawa? Wewe vipi? Mimi nilikuwa najua unatoa andiko linasema Adamu wa mwisho Yesu Kristo. Unamtolea andiko mwana wa Adamu Yesu Kristo. Ala. Yaani bwana vipi huyu? Au mwalimu ujue wewe. Mwalimu ujue wewe. Unasikitisha. Au nyie sio wana wa Adamu? Kwa hiyo andiko walilitoa bado alisemi Yesu ni Adamu wa mwisho. Yaani haya mambo mnayapataga wapi? Unajua hata Chikawe mwenyewe anasema hii mada nayo haieleweki, alichagua ya nini? Kwa hiyo vitu ni vichekesho sana. Ndugu yetu kazungumza mengi sana hapa, katoa maandiko mengi nilikuwa nayaandika. Akasema unajua Musa akasoma hadithi, hadithi nzuri tu. Hadithi inasema Musa alilaumiwa na Adamu. Alipolaumiwa na Adamu kwamba wewe Adamu ndio umesababisha sisi tumekuja hapa duniani, tumetolewa huko. Adamu akasema jambo hili lilishaandikwa na Mungu miaka huko 40 kabla. Kwa hiyo hili jambo usinilaumu mimi. Huyu bwana akashangaa, kwani uongo? Jambo hili lishaandikwa na Mungu ndio, hata kabla Adamu hajafanya kosa. Inawezekana nyie hamsomi vizuri Biblia. Mwanzo 1:26. Mnasomaje Biblia nyie? Mnajua kweli Biblia nyie?
Nafungua darasa la Biblia, mwe mnakuja asubuhi na kufundisheni. Soma Mwanzo 1:26. Je, Mungu alishaandika kabla au hajaandika?
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema hapo Adamu hajaumbwa. Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ehe.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
Ehe. Ehe. Sasa tungetawala tukiwa mbinguni. Mungu anasema wakatawale samaki wa baharini. Manake ulikuwa ni mpango wa Mungu kumleta mwanadamu atawale samaki wa baharini kabla hata hajamuumba. Kwa lile ilikuwa ni njia tu ya kupitia kutekeleza mpango wa Mungu. Kijana anaelewa huyu. Soma hiyo. Kandamiza.
na wanyama na nchi yote pia.
Na wanyama, nchi yote pia. Mungu anatoa ahadi ya kutuleta duniani tukaitawale nchi hata kabla Adamu hajafanya nini. Ndio Adamu akamwambia Musa, unanilaumu bure. Swala la kuja duniani Mungu alilipanga miaka mingi hata kabla yangu. Shida yako usomi Biblia. Ungekuwa unasoma vizuri Biblia na kuelewa, usingekuja na hoja hii. Taratibu na kupeleka shule. Na ninaamini watu wanaofuatilia kwenye channel yako wanapata elimu vizuri, wanajua namna unavyoingia darasani. Nimesoma, kaeleza mambo mengi sana hapa ndugu yangu. Akasema unajua, sijui Yesu amekuja kuchukua dhambi, sijui dhambi ya asili. Haya mambo yote kwenye Biblia hayapo. Mambo ya kuchukulia na madhambi hayapo, hakuna pahala popote. Ukisoma Biblia haya chungu zima, sitaki kuzinukuu, muda unaenda. Kuna aya inasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Yaani mzigo wako wewe unataka umbebeshe mtoto wa Mariamu, sikuoneana huko. Kwa hiyo kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe. Ukisoma kule sema hakuna mwanadamu mwenye haki akatenda mema asitende dhambi. Yaani aya za masuala ya dhambi, kila mmoja anabeba dhambi zake yeye mwenyewe. Yesu amekuja kuchukua dhambi za nani? Achukue dhambi. Yesu amekuja kufanya kazi moja tu. Ukisoma Luka 4:42, Yesu anasema imenipasa niende katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa kuhubiri Injili. Kazi ya Yesu ni kuja kuhubiri Injili. Sasa anatuhubiria Injili ya nini kama madhambi yetu kashachukua? Si atuachie tu tuliswage tu, si ameshachukua dhambi. Yaani dhambi akafanya Adamu bebe. Ukisoma Biblia inasema hivi, mababa hawatabeba dhambi za watoto wao, wala watoto wao hawatabeba dhambi za baba zao. Wewe Biblia gani unasoma? Mnadanganyana danganyana tu. Eti wewe Yesu kaja kuchukua dhambi za watu. Achukue dhambi za nani? Hamna mambo ya kuchukuliana dhambi, rafiki yangu. Yaani dhambi zako wewe una dili zako wewe mwenyewe. Ndugu yetu huyu akasema mambo mengi mengi hapa, niliandika andika hapa. Anasema wewe alama. Najua nyinyi mna alama. Kwani alama kitu kibaya? Alama kitu kizuri. Ufunuo 9:4. Soma baba.
Ufunuo 9:4.
Eti alama. Alama mnasujudi. Eti kasoma haya kwenye Qur'ani, siku ya kiyama wale walokengeuka wakatenda madhambi watakuwa na uso nyuso nyeusi. Sasa uso mweusi ndio inakuwa alama. Kwani wewe Danieli hapo wewe mweupe?
Wakaambiwa wasiazuru majani ya nchi,
Sikiliza, wametumwa nzige waje duniani huko, wakaambiwa usizuru majani ya nchi, endelea,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala mti wowote,
wala mti wowote,
ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
wale ambao wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Kwani sijida inakaa wapi na inapatikana kwa nini? Kwa sababu ya kumsujudia Mungu.
Kwa hiyo siji naambiwa wale watu ambao wasiokuwa na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao, hao wafanywe nini? Endelea.
Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5.
Yaani nyie kazi yenu mkongoto, yaani wakija wale nzige wanakuangalia kwanza vipi, wakiona hakuna wanakutandika. Kwa anza sasa hivi kusujudu upate haraka sana. Kwa mambo ya kusujudu ndio mambo ya Mungu. Ukisoma Nehemia 8:4 watu wanamsujudia Mungu. Yaani ziko aya chungu nzima. Yesu mwenyewe amekesha usiku kucha itikafu, anasujudu, anamsujudia Mungu Yesu na wanafunzi wake. Wewe unakuja kudharau kusujudu kweli? Inna lillahi. Hata Wakristo unajua wanakushangaa, wanasema hivi, mwalimu kweli amekataa kusujudu? Wanakushangaa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niseme neno moja. Hili neno ni la upendo. Mimi nampenda sana huyu brother wangu, nampenda kwa sababu nikimwangalia yeye anaona kabisa yuko kwenye haki, kumbe amepotea. Kwa lazima mimi nimpende. Karibu kwenye Uislamu upate raha hizi. 43 64 68 Qur'an.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri, sio wale wabaya wabaya. Endelea.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Tunaambiwa siku ya kiyama hatuna wasiwasi kabisa.
wala hamtahuzunika.
Siku hiyo tutakuwa na huzuni wa aina yoyote kabisa. Sema.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa
Ambao walioamini aya zangu
ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, peponi, paradise,
nyinyi nyinyi na nani?
na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio nende mkafurahishwa humo. Kwa hiyo Waislamu wanaingizwa katika pepo ya la ilaha illa Allah. Bado dakika zangu ziko zimewekwa stopwatch kule. Tulia, zipo nyingi, niache nitaradadi. Mada yenyewe imekuwa nyepesi, kwa nina dakika mingi, ndio maana ninajidai jidai. Yaani maana yake ukimaliza bado dakika 3 unabaki unapiga taratibu. Wewe saba nzima, niache nitaradadi. Takbir! Kunja ngumi, koa kidogo, koa tena. Takbir! Uislamu raha sio raha? Raha. Maana mada imekuwa nyepesi. Kuna kitu hapa maana ametoa aya nyingi sana. Akaleta hoja nyingine, hii ya kusujudu imekwisha. Sioni hata kama kuna haja ya kutoa hii aya, lakini acha tutoe 41:37. Soma hiyo. Maana yake Adam mada yenyewe ishamalizika. Hapa ninachofanya tu ni operation. Adamu wa mwisho kwenye Biblia nzima hayupo. Umpate wapi Adamu wa mwisho? Tamuuliza Yesu, wewe nani? Bado. Soma hiyo baba.
Na katika alama zake za uungu wake Mwenyezi Mungu ni huku kupatikana usiku na mchana.
Katika alama zake za uungu wake Mwenyezi Mungu ni huku kupatikana usiku na mchana. Endelea.
Ni huku kupatikana usiku na mchana na jua na mwezi.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi msilisujudie jua wala mwezi,
Msisujudie jua wala mwezi.
bali msujudieni Mwenyezi Mungu.
Sisi hatusujudii wanyama, rafiki yangu. Tunamsujudia la ilaha illa Allah. Je, Mungu tunayemsujudia yuko wapi? Yuko chini ya ardhi au yuko wapi? Qur'ani sura 20 aya kuanzia ya 3 azia aya ya 2. Mnyama sisi bana. Mambo ya mnyama mnyama hupeleka huko sio huko. Takupeleka kwa mujibu wa ufunuo ujue wa mnyama yuko wapi. Tunaona nataka tukaweza kutaja watu wengine wapo hapa, rafiki yangu vipi? Soma hiyo.
Inasema
Changamka dunia. Tunafanya operation.
inasema Hatukuteremsha Qur'ani ili upate mashaka,
Mwenyezi Mungu anasema hatujateremsha Qur'ani ili upate mashaka,
bali iwe mawaidha kwa wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu.
bali iwe mawaidha kwa wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu,
Kiteremsho kinachotoka kwa yule aliyeumba ardhi na mbingu,
kiteremsho kinachotoka kwa yule aliyeumba ardhi na mbingu.
Hizi zilizoinuka juu,
Hizi zilizoinuka juu. Endelea.
Ndiyo Mungu mwenye rehema
Ndiye Mungu mwenye rehema
aliyetawala juu ya kiti chake cha enzi,
aliyetawala juu ya kiti chake cha enzi.
Ni vyake tu peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini na vilivyomo baina yao na vilivyomo chini ya ardhi, na kuinena kwa sauti kubwa au ndogo sawa sawa.
Ndio ndio, Simama. Kwa Mwenyezi Mungu tunamwabudu sisi Ar-Rahman ala al-arshi stawa, Mwenyezi Mungu ambaye ametawala kule kabisa juu kuliko mbingu zote. Ar-Rahman, sio tunamwabudu mnyama chini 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 ya udongo. Haya mambo unayapata wapi? Je, Yesu wewe ni nani? Wewe ni Adamu wa mwisho au wewe ni nani? Mathayo 26:64. Hebu soma hiyo.
26:64 Matthew. Inasema
Ndio.
Naam, Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
wewe umesema,
wewe umesema,
lakini nawaambieni,
lakini nakwambieni tangu sasa
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
Utamuona mwana wa Adamu, sio utamuona Adamu wa mwisho. Toa haya, Yesu asema ya Adamu wa mwisho. Mnatunga tunga mambo tu hapa bana. Jasho linamtoka, futa jasho hilo, sio jambo la kawaida hili. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa hii mada umeichaguaje? Lazima mkae shura, wanajadiliana watatu, tunarudi vipi dakika 10? Mambo yashaharibika. La ilaha illallah. Wallahi ukiwa Muislamu raha. Yesu anasema yeye ni mwana wa Adamu. Toa aya. Yesu anasema mimi ni Adamu wa mwisho. Adamu wa mwisho ndio nini? Wote Adamu wa mwisho. Wewe vipi? Ndugu yangu, mbona hivyo rafiki yangu? Ndugu yetu pia akaja na hoja. Akasema unajua nyinyi hawa Waislamu hawa wao hawana Adamu wa mwisho. Sasa sisi tumekwambia tuna shida ya Adamu wa mwisho. Kwani Uislamu unataka Adamu wa mwisho? Uislamu unataka kutekeleza amri ya la ilaha illa Allah, utekeleze amri ya Mungu, sio usubirie mtu aje achukue dhambi zako. Yaani wewe utatuambia sasa, Danieli, najua wewe ni binadamu, una madhambi mengi umefanya. Utatuambia katika dhambi zako alizochukua Yesu zipi? Maanake hizo unasema za Adamu, na mimi sijawahi kuona aya yoyote Yesu anasema amekuja kuchukua dhambi za Adamu. Nataka mnielewe Wakristo na nyie mnaofuatilia, nataka aya moja tu Yesu amewahi kusema kwamba amekuja kuchukua dhambi za Adamu. Watoe hiyo aya, watoe hiyo aya. Yaani namtisha mizigo ya mtoto wa Mariamu. Kuna aya Yesu anawaambia mtakufa katika mizambi yenu, msije mkafikiria mimi nimekuja kuichukua. Kwa hiyo Yesu hakuja kuchukua dhambi za mtu yoyote, sio za Chikawe, sio za nani. Haya, Biblia inasemaje? Kuna aya inasema tubuni na kuiamini Injili. Sasa jiulize swali, mnatubu nini kama Yesu ashachukua dhambi zenu? Yaani dhambi zishachukuliwa, alafu mnaambiwa mtubu. Yaani unatubu nini aliyekuwa dhambi zako zimechukuliwa? Atakuja kusema unajua amechukua zile za Adamu.
Sasa kama kachukua za Adamu, si za Adamu hizo? Yaani achukue za Adamu hapo za kwako ndio zimechukuliwa. Jamani, swali lake la mada nahitimisha. Hoja ilikaa hivi: je, Waislamu mnaye Adamu wa mwisho? Yeye mwenyewe hajatoa aya Waislamu Wakristo wana Adamu wa mwisho. Kuna aya ametoa Yesu ni mfano wa Adamu. Sasa kama hoja ni mfano, hata ukisoma Qur'ani Mungu amesema mfano wa Isa ni sawa na mfano wa Adamu, si mfano tu. Kwa hiyo inshallah nashukuru kwa kunisikiliza na kunifuatilia, na ninaamini inshallah muda wote alipokuwa na peruzi pale, sasa naamini kidogo angalau atakuwa ameelewa elewa. Wa ilahuna wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.